Hivi sasa ni msimu mpya wa kilimo cha zao la parachichi mkoani Njombe. Matunda Green Garden wanawaalika nyote mnaojishughulisha na zao hili la parachichi, makampuni, mtu binafsi, taasisi mbalimbali. Tayari wameanza kuuza miche bora ya parachichi, miche iliyoandaliwa kwa kuzingatia kanuni za kitaalamu. Wanapatikana Njombe mjini, mkabala na tenki la maji, stendi ya zamani, au ulizia duka la Shem Store. Ukiwa Wanging'ombe, fika Ng'anda. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0753 76 97 84 au simu namba 0767 34 82 63.
Kwa niaba ya Waziri Mkenda, Katibu Tawala Mkoa wa Njombe Judika Omari ametoa kauli hiyo huko Igima wilayani Wanging'ombe wakati wa uzinduzi wa maduka 30 ya pembejeo za kilimo kutoka katika shirika la One Acre Fund, na kwamba serikali itaendelea kushirikiana vyema na wadau hao katika kuwasaidia wakulima.
Kuna mbolea mbadala ambayo tunaweza tukaanza kuitumia ya NPS ambayo kidogo bei ni nafuu zaidi. Kwa hiyo uwezekano wa kutumia NPS uangaliwe. Lakini kwa upande mwingine bei ya mahindi kuwa ndogo nayo alishatoa maelezo waziri, na kwa jinsi hiyo naambiwa kabisa kwamba NFRA kwa magala yaliyopo hapa Njombe pia wameshaanza kununua mahindi kwa bei ya shilingi 500 kwa kilo, ambayo ninaona ni fursa nzuri ya kuweza kuchangamkiwa na wakulima ambao tupo hapa Njombe.
Mkurugenzi wa shirika la One Acre Fund Jennifer Lundgren amesema mpango huo wa kuanzisha maduka 30 ya pembejeo hapa nchini umelenga kuongeza wigo katika kilimo kwa Watanzania, hususan katika wilaya ya Wanging'ombe na mkoa wa Njombe kwa ujumla.
Kwa kufungua maduka tunakusudia kufanya bidhaa na huduma zetu bora kupatikana kwa wakulima wengi zaidi. Kampuni ya One Acre Fund ni mwekezaji wa uhakika nchini Tanzania. Tunaamini kuwa mchango wetu katika kukuza uchumi ni kielelezo tosha juu ya nia yetu kuendeleza sekta ya kilimo kwa nafasi ndogo tulionayo.
Kituo hiki kimezungumza na baadhi ya wakulima akiwemo Asteria Kitarura na Ibrahim Ziku. Wao wanakiri kunufaika na pembejeo hizo licha ya kuwapo kwa changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa soko la uhakika la mazao yao ikiwemo zao la mahindi, kauli iliyoungwa mkono na diwani wa kata ya Igima Paulina Samata.
Ndani kimeongezeka. Mimi kwa miaka miwili nimejipatia hata ng'ombe wa maziwa, watoto nyumbani wakirudi wao mama. Alafu kingine, ukishapata mazao, ni kweli soko tunauza kwa shida shida, lakini leo ninashukuru afisa masoko yupo, naona atatusaidia naye.
Lakini nilivyojiunga na shirika hili kidogo nilifaidika kupitia elimu yao. Elimu yao ilikuwa ni elimu nzuri sana, wanakuelekeza namna ya upandaji, namna ya kukuziaje mpaka kuvuna. Kwa hiyo shirika hili limenipa unafuu wa kimaisha.
Kwa hiyo unakuta huyu mkulima anashindwa kujikwamua kwa sababu analima kwa kutumia nguvu nyingi, lakini soko la mahindi hamna. Kwa hiyo mimi niombe ndugu mgeni rasmi, tukuombe upeleke ujumbe huu kwa Mheshimiwa Samia, rais wetu mpendwa.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Njombe, mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe Lauteri Kanoni amesema anatarajia kuona tija katika sekta ya kilimo inaongezeka kupitia shughuli zinazofanywa na shirika hilo katika wilaya ya Wanging'ombe.
Nafasi kushukuru kampuni ya One Acre Fund kwa namna wanavyoshirikiana na wakulima wetu, na kwa kadri tulivyopitia maonyesho na bidhaa walizonazo, naamini changamoto ya pembejeo ambayo ni kilio nchi nzima itapungua kupitia kampuni hii.
Kutoka hapa katika wilaya ya Wanging'ombe mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.